Karibu mtazamaji wa Rimoy Digital, na kama ilivyokuwa kawaida, langu jina ni VICA 7 na hapa ndio chimbo la kimichezo kote ulimwenguni ambako unaweza ukapata habari zote za kimichezo ambazo zinaendelea kote ulimwenguni. Na kama ilivyokuwa kawaida, tetesi za usajili duniani bado zinaendelea hapa nchini Tanzania, mambo yakiendelea kupamba moto. Ilikuwa anahusishwa wengi na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baada ya jana kumtangaza mchezaji Rushine De Reuck, basi siku hii ya leo Simba wamemshusha mchezaji mwingine na rasmi si tetesi tena ya kwamba mchezaji huyu raia wa Senegali aliyekuwa akikipiga pale nchini Tunisia katika klabu ya Athletic Bizertin basi ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ada ya uhamisho au kwa maana kwa ada ya usajili takribani euro 170,000 ndizo ambazo Simba wamemsajili nazo kutimkia huko mitaa ya Msimbazi. Huyu si mwingine ni Alassane Kante, mchezaji ambaye Ahmed Ally kama afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alizungumza mengi na kusema kuna Caicedo ambaye atakuja katika viunga vya Msimbazi. Sasa Caicedo aliyekuwa akihusishwa na Simba kwa muda mrefu na wengi kumsubiri ni Alassane basi Kante, mchezaji huyu ambaye ni raia wa Senegali ambaye moja kwa moja alikuwa akipiga katika nchi ile ya Tunisia, na hatumfahamu kwa udogo au kwa uchache mchezaji huyu Kante. Yeye moja kwa moja basi ni mchezaji ambaye ametumika katika vilabu tofauti tofauti, lakini safari yake ya maisha ya soka ilianzia huko US Gorée ya nchini Senegali ambako alianza kuichezea klabu hiyo ya ligi daraja la kwanza pale nchini Senegal kwa msimu 2019 2020, na mwaka 2022 aliondoka katika klabu hiyo na kwenda Tunisia katika klabu ya CA Bizertin, na alianza kucheza klabu hiyo Oktoba 22 2020, Oktoba 20 2022. Lakini baada ya hapo mchezaji huyu ndipo alikodumu katika klabu hiyo ya klabu Athletic Bizertin ya huko nchini Tunisia akipiga katika nafasi ya kiungo, na ikiwa ni viungo wengi wameondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Augustine Okejepha, lakini pia mchezaji kama Deborah Fernandez na Fabrice Luamba Ngoma. Huyu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anakuja kuziba nafasi hiyo ya kiungo katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu huyu anacheza katika nafasi ya kiungo wa kati, lakini pia uraia wake kama ambavyo nimesema ni Msenegali na anapenda zaidi kutumia mguu wa kulia, lakini pia alijiunga na klabu hiyo ya Bizertin kama ambavyo nimesema Bizertin hiyo Oktoba 10, 2022 kwa mkataba wa hadi 2025 ambako ndo msimu huu hapa ambao unaenda kumalizika, na ada yake ya usajili kama ambavyo nimesema ni takribani dola 170,000 kwa hela za Kitanzania. Hapa unaweza ukahesabu mamilioni ya pesa ndio ambayo ameweza kumsajili mchezaji huyu. Lakini kwa mara ya kwanza mchezaji huyu aliweza pia kuitumikia timu yake ya taifa ya Senegal mnamo Julai 7, 2021, na pia Senegali bwana haikufanikiwa kushinda, ililala kwa kichapo cha goli 1-2 katika kombe la COSAFA la 2021 dhidi ya Namibia, lakini pia kilicheza mchezo wake huo huko Port Elizabeth. Lakini pia ukiachana na kuitumikia timu ya taifa ya Senegal, mchezaji huyu ni mchezaji ambaye ana umri mdogo takribani miaka 24. Hivyo Simba kama ilivyokuwa kawaida yao msimu uliopita walikuwa wamesajili wachezaji wengi ambao wako na umri mdogo, mwendelezo wa kuendelea kuongeza wachezaji wenye wachanga kwa maana ya wenye umri mdogo kwenye kikosi chao ili kuhakikisha kwamba kikosi chao kinajengwa kwa miaka takribani 5 mbeleni. Simba si wa kufanya tu vizuri sasa, kwa miaka 5 hadi 6 wanatazamia huko sasa. Ndio maana unaona wanasajili wachezaji wengi wenye umri Mdogo. Hana kazi mbovu mchezaji huyu kutoka pale nchini Senegal. Amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba kwa muda mrefu, hatimaye hivi sasa amefanikiwa kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba na ametangazwa rasmi kama mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameenda kuweka kambi yao ya maandalizi ya msimu 2025-26 katika ardhi ya Mafarao kwa maana Misri pale Ismailia, ambako watakaa pale kwa takriban muda wote ambao watafanya maandalizi kuelekea katika msimu unaokuja wa 2025 2026. Mchezaji huyu wakati anajiunga na timu hiyo ya Bizertin huko nchini Tunisia elfu mbili na kama ambavyo nimesema alisajili mkataba hadi 2024 25, basi moja kwa moja 2022 2023 alifanikiwa kucheza takriban mechi 20 na alifunga goli 2, lakini pia akiwa hana asisti yoyote ile na kufanikiwa kuchukua kadi 5 za njano, hakuchukua kadi yoyote nyekundu. Bado ni namba nzuri licha ya kwamba kumaliza msimu kwa mechi 20 na kadi za njano 5 ni namba mbaya sana kwa timu za hapa nchini Tanzania, namna ambavyo ziko na attention kubwa hususani Simba na Yanga, basi inaweza ikawa ni hatari sana kwa mchezaji huyu, anatakiwa kuwa na umakini wa hali ya juu. 2023 24 mechi 23, goli 1, assist 0, lakini pia kadi za njano ni 4, nyekundu hakuchukua, hakupata kadi nyekundu hata mara moja. Wastani wa kadi ukawa za njano ukawa umepungua kwa hapo, kwa maana kutoka kwenye kadi 5 za msimu uliokuwa umepita, msimu wake wa kwanza katika ligi kuu ya pale nchini Tunisia, akaenda kwenye kadi za njano 4, 2024 2025 ukawa pia sio msimu mzuri sana kwake. Anamaliza msimu akiwa amecheza mechi 25, goli 1, asisti 0, lakini pia akiwa na kadi za njano takriban 6 na hakupata kadi nyekundu yoyote. Kwa hiyo kutoka kwenye 5 akaja kwenye 4 akaenda kwenye 6, idadi kubwa zaidi kuliko ile ya mwanzo ambayo aliwahi kuipata wakati anaanza msimu wake wa kwanza pale nchini Tunisia. Wakati Simba wanamtangaza mchezaji huyu hakuwa na followers wengi sana, ni wa kawaida tu, takriban 9,906 ndo followers aliyokuwa nao, na Simba wakamtagi kwenye posti ambayo wameposti kumkaribisha katika mitaa ya Msimbazi kwenye klabu yao pendwa kabisa ya wazee wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na baada sasa ya kumtagi na kuweza kumkaribisha mchezaji huyu akiwa na followers kwa maana ya wafuasi waliomfuata kwenye mtandao wa Instagram, hazikukaa dakika nyingi sana. Watanzania kama ilivyokuwa kawaida yao ndio watu ambao wanawapa promo wachezaji na kuwapa thamani wachezaji wa kigeni wanaokuja hapa nchini Tanzania, wakamfuata kwa wingi katika mtandao wake huo wa Instagram, na kutoka kwenye 9,906 mpaka takribani followers 21.7K, kwa maana wafuasi 21,000 kutoka kwenye 9,000 mpaka 21.7K ndo ambao wamemfuata. Takribani mashabiki wengi au wafuasi wengi ambao wamemfuata mchezaji huyu ambaye ametoka huko Tunisia ambako ndiko alikokuwa akisakata kabumbu na kuhamia hapa nchini Tanzania, lakini anakoishi ambako ndiko asili yake iliko ni pale Senegali ambako ametoka Pape Ousmane Sakho aliyekipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuondoka kutimkia kule Ufaransa, lakini pia Babacar Sarr ambaye na yeye alishindwa maisha yake akawa magumu ndani ya Simba pale Msimbazi.